Zoezi la kuwasaidia wenye midomo sungura hufanyika kwa mwaka mara mbili, ambapo kwa mwezi Aprili jumla ya watu 27, watoto na watu wazima, wamepata nafasi ya kutibiwa. Mpaka sasa zaidi ya wakazi 12,000 wameshatibiwa na kurudi katika hali ya kawaida, matibabu ambayo yanagharimu zaidi ya shilingi 700,000 kwa kila mmoja.
Karibia na bilioni 1 inakaribia kufika tangu tumeanza kufanya zoezi, lakini la muhimu ni kuwasaidia hawa wagonjwa kama mnavyoona watoto, ili warudi kwenye hali ya kawaida, wajiamini, waweze kuishi kama watu wengine.
Kila mwaka mgodi wa dhahabu wa Geita kupitia viongozi wa vijiji husika hushirikiana kuwapata wenye matatizo ambao baadhi yao walishakata tamaa na wengine kunyanyapaliwa.
Huu pia nitoe wito kwa wananchi wengine ambao wana matatizo yanayofanana na haya, hebu wajitokeze, na sisi ambao tunaenda kupata matibabu tukirudi tuwaambie wenzetu kwamba jamani, kuna mradi huu ambao unasaidia watu na tatizo hili la kidomo sungura sio kwamba halitibiki, linatibika.
Watoto wanaozaliwa na tatizo la mdomo sungura wamekuwa wakisumbuliwa na ugonjwa huu kwa muda, hali inayowapa wakati mgumu hasa katika kula.
Najisikia furaha sana na huduma hii ya GGM, maana natumaini kwamba mwanangu ataenda kupata operation na atakuwa vizuri.
Mwanangu ana tatizo la mguu, alivunjika alikuwa anacheza na watoto wenzie, akavunjika mguu, akapelekwa kwa nani, kwa waganga wa kienyeji, akatokako, halafu mguu ukawa unauma tu, ukapindika.
Zaidi ya watu 700,000 wameshatibiwa toka zoezi hili lianze mwaka 2004.
Lakini kitu ambacho kinaleta furaha kwa mgodi sio hizi gharama, ni namna ambavyo watu wanaporudi nyumbani midomo inakuwa imebadilika. Watu ambao walikuwa hawajapata wachumba, kwa ghafla anaweza akapata mchumba na kuwa na mke wake wa kudumu. Mtoto ambaye alikuwa anafungiwa ndani ya chumba chumbani asiweze kutoka na kucheza na watoto wenzake, kwa mara ya kwanza anatoka na kuanza kucheza na wenzake na kwenda shule na hanyanyapiwi, kwa sababu hakuna kitu kibaya ambacho kinamnyima mtoto furaha kama anapopata unyanyapaa.